Mimi in short ni kwamba kwanza nimemiss vitu vingi nyuma. Unajua katikati nikaa kimya hata hivyo. Lakini mimi naona sasa hivi tutafanya kitu kizuri kwa sababu inavyokwenda sasa hivi, ijapo ina hela, lakini kuna watu wengi wanaandika mistari sometime na kwa mimi napata shida kuelewa. So tunabadilisha muziki kufanana huko producer ambaye ni mgeni. Aidha kumtangaza, sio aidha tuseme kumtangaza yeye pia na mashabiki wetu ambao walikuwa wametumisi kitambo wapate burudani zao. Yeah, lakini plani kubwa mimi nayohisi, mimi ninachosema ni kwamba kwanza underground MCs wapya tunapokuwa tukizunguka na IP yetu sisi, kwa sababu tutazunguka Tanzania, I believe it. Tutakuja kutengeneza kuongelea baadaye. Lakini kwamba tutazunguka itakuwa ni project fulani itakuwa kubwa. Hata watu ambao hujasikia utashangaa hapo. Ni kitu fulani hivi inakuwa kama festive lakini haitwi festive. Yeah. Inakuwa
Tupata nafasi kwa ajili ya kuangalia video yenu.
yeah.
Nataka kujua nani alitoa idea ya video, kwa sababu video inaonekana iko ambayo ni complicated sana. Sio video ambazo pia ni za Juma Nature zile, kwa sababu imependeza sana mzee kupitiliza.
Yeah. Aha. Video kwanza inategemeana na kwanza kabisa mwenyewe kwamba mwenye kampuni ya kufanya video kwanza kasikiliza muziki akaona hii hapa inatakiwa ina maadhi fulani kama South Africa au kama house hivi. Huu ni muziki wa kisasa danceable. Ni muziki ambao unaweza kuchezeka hata club. So hiyo mtu alofanya ina maana kishafanya kazi zingine nyuma. Lakini tulimwamini kwa sababu nadhani ndio mwenyewe umeona video ilivyo, ndio maana umesema bora ulichange. Kuchange inategemea na maandishi. Mimi siwezi kuandika nyimbo na ugali afa nikavaa kama sasa hivi. Unanielewa? Sasa ukasema utajijua afu mimi nisionekane hivi, lazima nionekane mashauzi afu ananiambia utajijua anajisikia. Pengine ana bonga la oh hivyo inawezekana. Yeah. Ndio hivyo vitu. Inategemea na maandishi yako unavyoandika. Utakavyoandika ndo muziki utakuwa hivyo hivyo. Kama producer anakufuatilia na anakusikiza unavyoimba wewe, ashajua picha tayari. Hii itakuwa hivi. Tofauti na kukurupuka. Kwa hiyo hii hapa imepangwa na ndio maana umeona kule watu na masuti nini, tofauti ulivyokuwa unaona. Kwa hiyo kidogo hii inaweza kusema itakuwa ni nzuri zaidi na itakubalika sana. Baada ya hii exclusive ya leo, I believe it tutakuwa ni shida. Maana sisi tutakuwa tunaongea na waandishi wa habari wangapi kwa siku sasa. Hapa nashukuru hapa kwa sababu mko wengi, lakini bado na uhakika niondoka tu nyumbani kazi na Chege atakoma na mimi nitakoma. Hilo mimi nalifahamu. Simu ziko on. Tupigieni tutaongea, kuna mengi ya kutuhoji mengine. Sasa kutupigia simu baridi. Tutaongea mambo yetu. Kuna mengi mnahitaji. Lakini hii tutumie hii nafasi.
Nature, hapa katikati mliachia ngoma wewe wakina Temba, lakini sidhani kama ilifikia malengo yenu au na.
Yeah. Ngoma tumetoa ngoma mbili. Tumetoa ngoma moja inaitwa TMK Maandishi Matatu, afu nyingine tulibadilisha aina ya system. Lakini sasa kadri tulivyozidi kwenda kuna kitu tunafanya. Maana EP zinaweza zikawa hata mbili tatu, kwa sababu mimi na EP yangu, Temba na ya kwake, Chege na ya kwake, alafu na mimi na Chege. Muziki wetu wako sisi sio kujifunga funga. Sisi tukijipanga ndo tumejipanga ujue. Utakuja kuyaona kama unayaona kwa sababu ndio maana umeona tumekuja. Ina maana tuna jambo letu. That's why tungekuja. Tusingekuja hivi hivi tu bila sababu yote ya msingi. Kwa hiyo EP mimi nitakuwa na ya kwangu. Sasa hata kuna ngoma nyingine mpya sijazitoa pia kwa sababu sikuziweka katika system kama hii ya leo. Kwa hiyo ngoma zipo, kuna mlolongo wa EP na kila mmoja atakuwa anatoa albamu yake pia. Na kundi wategemea kulikuta TMK Maandishi Matatu. Ili mabadiliko mengi watayapata baadaye. Kwa sababu sasa hizi tuna management tofauti na mwanzo. Sasa tuna management, watu wanatuongoza, wanaelewa.
Said Fella ameplay part gani kwenye EP?
Ukimsikiliza tu kwanza kuna maongezi anaongea yuko kwenye EP kabla hajasema. Nadhani umemsikiliza kuna vipande ambavyo wanatudiscuss sisi. Tayari hapo kwa haraka haraka ushajua kabisa nini na mchango wake humo, kwa sababu wote si watu wake. Kikazi atatusaidia kwa sababu muda mwingi ana kazi za serikali. Kwa hiyo hizi muda mwingi kaanza kuwazaza huku, na ndio maana unaona mwanzo ulivyokuwa unamuona tofauti na sasa hivi. Ushanielewa? Lakini si watu wake, najua tunachokifanya, ndio maana hata ukimhoji atakujibu kweli tu. Anapiga shortcut kimeeleweka. Inakuwa hivyo. Yeah. Haya, asanteni nyinyi.